Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako popote pale ulipo, unapoendelea kuitegea sikio Radio Maria, ninakukaribisha katika kipindi cha kuenzi na kutetea uhai ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Basi kipindi hiki cha utetezi wa uhai, kipindi cha Pro Life kinakujia kila siku muda na wakati kama huu wa leo, siku kama leo, tukiwa tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusu kuenzi na kutetea uhai ambao tunaamini ni zawadi kutoka kwa Mungu. Basi kama ulikuwa nasi juma lililopita, ninaamini pia uliweza kufaidika na yale ambayo tuliyazungumza, na tukaahidi kwamba juma hili, siku hii ya leo, basi tutaanza rasmi kuwafundisha, kuelekeza namna gani mnaweza kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, uzazi wa mpango kwa kufuata maumbile. Kwa hivyo basi leo tumekuja tena tukiwaomba muendelee kuisikiza Radio Maria, lakini kujifunza namna ya kuweza kupanga uzazi kwa njia ya maumbile pasipo kutumia vidhibiti mimba vya aina yoyote ile. Mengi zaidi tutayapata hapa hapa muda na wakati kama huu, lakini kabla yote, ilivyo desturi yetu, tunaanza kwa sala tukimwalika Mungu aweze kusafiri pamoja nasi. Baada ya hapo tunawasalimia wasikilizaji wetu na moja kwa moja tunaingia katika mada, na tukianza na ule utangulizi. Kwa nini njia hii ni muhimu kwa kila mwanandoa? Karibu kwa sala.
Asante sana dada Emilia kwa sala.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunajikabidhi saa hii hapa katika kipindi hiki cha Pro Life. Tunaomba watu waangazie ili waweze kusikiliza na waweze kufuatilia mafundisho yetu, yaweze kuwasaidia katika maisha ya kuanzisha uhai mpya wa mwanadamu. Tunaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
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 Kwa jina la Baba na
Na Mwana Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Salama hili
Tumsifu Yesu Kristu.
milele.
Milele amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Walaikum salam.
Mwana kondoo ameshinda.
Tufuate.
Tumfuate.
Asante.
Asante sana. Basi tunaleta tena kama alivyosema Hepi kipindi hiki cha uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile. Kama mnakumbuka, kwa kawaida kila mwaka nadhani ni muda kama huu huu tunaendesha kipindi hiki cha kupanga uzazi kwa njia ya maumbile. Na kwa nini tunafanya karibu karibu kila mwaka? Kwa nini? Sababu moja ni kwamba wasikilizaji wa Radio Maria hawabaki wale wale, wengine wanahama, wanahamia sehemu mpaka radio zisikiliki, wengine wapya. Ni kwa ajili ya hao wapya na hata wale wa zamani ambao wanapenda kujifunza zaidi na zaidi, ndio kipindi hiki kinalenga. Lakini pia kwa sababu tumeongea kwa kirefu huko nyuma juu ya madhara ya vidhibiti mimba na watu walikuwa na hamu. Sasa katika hali hii tufanyeje? Tujibu letu ni kwamba hatuleti njia hii kama mbadala wa vidhibiti mimba. Tunaleta njia hii kwa sababu ni njia ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, ameratibu katika mwili wa mwanamke na imetumika na wanadamu tangu wakati wa Adamu na Hawa. Kwa hiyo ni njia ambayo ni takatifu, ni njia ambayo ni takatifu, imewekwa na Mungu mwenyewe. Kubwa zaidi ni kwamba njia hii inaimarisha ndoa na familia. Sasa tunapoanza mada hii, kwa nini njia hii ni muhimu kwa kila mwanandoa? Basi tunakualika uwe nasi, utufuatane vizuri, na wakati huo unajiandaa kwa juma lijalo kuanza mada yenyewe halisi ile ya kupanga uzazi, mambo masuala ya miandamo, lini upate mtoto, basi tutaanza juma lijalo. Lakini leo tuseme kwanza kwa nini njia hii ni muhimu kwa kila mwanandoa na kwa kila mwanafamilia. Ya kwanza kabisa tulikuwa tunashirikishana hapa ni njia iliyowekwa na Mungu katika mwili wa mwanamke, ambapo ametofautisha siku za uzazi na siku zisizo na uzazi. Jana nilikuwa nasoma dokumenti moja, makala moja hivi kutoka nje. Alikuwa analeta tofauti, anatofautisha kati ya mwanamke na mwanaume. Alikuwa anajibu swali kwamba je, ni kweli wanawake, madai ya wanawake juu ya usawa ni sahihi? Kwamba wawe sawa na wanaume ni sahihi? Mwandishi alisema haiwezekani hata mara moja. Haiwezekani kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya kukamilishana.
Ndio.
Sasa mwanamke bahati nzuri Amependelewa sana Mwenyezi Mungu, ingawa wenyewe watambue, akina Grace hawatambui kwamba Mungu amewapendelea sana kwa sababu amewapa viungo vya uzazi vya ziada ambazo ndio vinamfanya yeye awe mwanamke aliye tofauti na mwanaume. Unaona?
Mimi huwa nasema hivi kwenye ile Wakorinto sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na sura ya 6, yote nazungumza mili yetu kuwa hekalu la Mungu na ni mitakatifu.
Naam.
Lakini mwanamke amependelewa, amepewa patakatifu pa patakatifu.
Oho, ndio ile tabernakulo.
Ya tabernakulo ile ambapo binadamu mara ya kwanza kabisa ndipo anaanza kutakaswa huko kwa patakatifu patakatifu.
Kwa patakatifu.
Yes, yes. Na sijui kama wanaelewa hivyo.
Kama vile kunasoma leo Injili ya leo, Wafarisayo wanamlalamikia Yesu, mbona watu wako wanachukua tu hata siku ya Sabato wanachukua na kula vitu ambavyo ninyi hamjasoma.
Yes.
Wakati ule jamaa kuna njaa, wakaenda madhabahuni wakabeba mkate ule ambao ni mali ya nani?
Yes.
Ya kuhani mkuu.
Ya makuhani wakala.
Naam, basi wapendwa, ni kwa sababu hiyo kwamba ni mwanamke aliyependelewa na Mungu, amemwekea ndani yake mfumo wa uzazi ambao kwa kweli ndio unaendesha maisha yote ya mwanadamu, na pia ambavyo kama Maira amesema amepewa pia hata na patakatifu.
Patakatifu patakatifu.
Patakatifu. Wajibu wetu katika ndoa ni kutumia njia hii ama kwa ajili ya kupata mtoto, ama kuahirisha kupata mtoto, au kujenga umoja wa miili, umoja wa mioyo na umoja wa roho kwa njia ya tendo la ndoa. Mungu ametoa njia hii kama zawadi kwa mwanadamu kwa sababu yeye anauangalia mwili wa binadamu kama hekalu lake, na kwa namna hiyo anamuepusha binadamu na madhara yatokanayo na vidhibiti mimba ambavyo huharibu hekalu hilo. Ukiangalia vidhibiti mimba hasa vinavyotumia chachu hizi hormones hizi, sijui nisema mwili wote unakuwa polluted. Tuliongea juma lililopita lilijua kwamba mazingira ya mwili yanaharibiwa. Hiyo ni sababu mojawapo ya kujifunza njia.
Labda maneno hayo, umoja wa miili, umoja wa roho na umoja wa mioyo.
Wa mioyo. Naam.
Sasa ibada ile ya ndoa kama hayo matatu si kamili, hiyo ni zinaa kadiri ya maandiko.
Ala, yote yawepo.
Yaani yote yawepo, kwamba kuwepo na umoja. Kwanza unaanza umoja wa roho, kwamba roho zao zina nia mamoja na kitendo anachokifanya ni katika utakatifu.
Naam. Ni kitakatifu. Naam.
Kinaweza kikawa ni kitakatifu, lakini je, katika utakatifu? Katika utakatifu. Alafu umoja wa mioyo, kwamba na mioyo hiyo iko imeridhia, hakuna shuruti, hakuna yani kulazimishana, na imekubaliana kupokeana, kuheshimiana, kustahiana, kusaidiana, kuchukuliana.
Inakubaliana.
Umoja wa mioyo hiyo na kukamilishana sasa.
Kukamilishana. Naam, naam.
Alafu sasa ndio umoja wa miili sasa.
Naam.
Miili sasa inafurahia tendo lenyewe kwa ujumla, kwa sababu ndio inashiriki ibada.
Naam. Naam, kwa maana huyu ametoka katika mwili wangu. Naam.
Huyo ni nyama na mfupa wangu.
Katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu.
Nyama katika nyama, mfupa wangu.
Kwa hiyo ataitwa. Basi tuendelee. Hiyo ni sababu mojawapo kwa nini tunasema njia hii ni muhimu kwetu.
Ndio.
Njia ya pili, ndugu yangu Mahiri atatushirikisha hapa kwa ajili ya kutufafanulia. Karibu.
Njia ya pili ni kwamba ni rahisi sana kujifunza kwa kujichunguza na kuzitambua ishara za uzazi na zisizo na uzazi ambazo Mungu ameziumba katika mwili wa mwanamke. Wanandoa watumie ishara hizo kwa kupata mtoto au kwa kuahirisha kupata mtoto. Kwa ni rahisi sana kujifunza, hauna haja ya kufanya nini. Na mimi hapo huwa nawaambia watu, kuna hii njia, ile njia hii ambayo tunajifunza sasa ni tofauti na njia ile ya kalenda. Watu wajue njia ya kalenda, watu wanahesabu mahesabu, na mahesabu wakati mwingine yanawachanganya Siku zikipungua zikizidi, hesabu inawachanganya. Lakini njia hii ni rahisi sana kujifunza. Naomba tu wasikilizaji wafuatane nasi waone urahisi wake ilivyo rahisi kweli kujifunza.
Naam. Naam. Namba tatu, Grace, tushirikishe. Pole, naona umeingia sasa unatoka jasho. Hii ndio Dar es Salaam, ukichelewa kidogo tu basi unachelewa kila mahali.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Ni njia ya kale iliyotumiwa na wahenga wetu, wakazaa kwa mpishano mzuri na wakalea watoto wao katika afya bora kabisa. Ni njia ambayo inakubaliana na mila na desturi zetu za kutunza afya ya mama, heshima ya ndoa na umama na ubaba wa wanandoa.
Naam. Unaweza kufafanua kidogo hapo? Maana tunazungumza hapo, tunazungumzia makabila kwamba ni njia iliyotumiwa na wahenga wetu. Na mimi unajua Mahiri, na mtu ananiambia sasa mimi nitafanyaje, na mshangaa kwa sababu namuuliza hivi madonge haya ya tuite madonge sui yameingia hapa nchini lini? Nyuma sana 1960, kwa sababu shirika hili la 60 ndio imeingia hapa nchini.
Miaka 60.
Na uko nyuma mimi nakumbuka walikuwa naambiwa kwamba
Miaka 70 ndio imekolezwa.
imekolezwa. Walikuwa naambiwa kwamba madonge haya asimeze kila moja, anameza mwanamama wa ndoa na tayari amekushazaa watoto wanne, ndio anaruhusiwa kumeza.
Wanne.
Sasa leo watu wanadhani ni njia ambayo yani kama vile njia ya lazima sana, haiepukiki. Wakasahau kwamba miaka nenda miaka rudi watu wamepanga uzazi bila kutumia madawa. Watu wanasahau sana. Kwa hiyo watu ndio wakati mwingine njia yenyewe haikuwa nzuri sana. Kwa mfano tulikuwa tunaongea katika chombo kimoja cha habari juzi cha mama kuondoka kwenda kwa wazazi wake akakaa huko. Ndio wakati ule ambapo sayansi ilikuwa bado ni changa, hatukujua mambo mengi kuhusu uzazi. Leo tunafahamu na hakuna sababu ya kuhama mahali, kuhama chumba, hata kitanda.
Wala hata chumba, wala hata kitanda.
Basi njia hii imetumika wapendwa kwa miaka mingi ya nyuma. Leo hivi watu unaona kama vile njia ngumu sana, yani haiwezekani. Yani unageuza madawa haya kuwa ndio sehemu ya maisha yako. Unajua yanakuumiza, unajua unaharibu mwili, unajua yanakuua, unajua yanakupofua macho, unajua yanakuletea saratani, bado umeng'ang'ania tu.
Unaingia kwenye utamaduni wa kifo, unakuwa mateka wa kifo, na kitu cha kwanza ubongo wako unaharibiwa, unaharibika, unashupaa katika masuala ya kifo tu.
Naam. Unaharibika. Yani unashupaa kwa sababu umekubali kwamba wewe, yani unajua kukubali kwamba mimi ni mgonjwa.
We ni chombo.
Kwanza unakubali kwamba mimi ni mgonjwa, lazima ninywe dawa. Kama sio kunywa mume atajua, basi lazima ni dunge sindano. Labda hii ya muda mfupi niweke vipandikizi na vitanzi. Yani unaamini kwamba wewe ni mgonjwa muda wote. Halafu ya pili, ukishafanya vile unafanyaje? Unajua unaamini kwamba duniani hapa ni zinaa tu ndio inatawala. Habari kuheshimiana hamna tena. Basi tutaongea baadaye tena kidogo. Tuangalie sababu ya
Grace alikuwa anachongeza.
Mimi nilikuwa nataka niongeze hapo kwamba mimi mfano sisi kwetu tumezaliwa 9 na nilijaribu kumuuliza mama yangu ilikuwaje, na tuweza tumepishana miaka 3, wale muda mfupi ilikuwa miaka 2, lakini wengi 3, 4, 2. Nikamuuliza imekuwaje, ulikuwa unatumia njia gani? Akaniambia yeye alikuwa ananyonyesha tu, yaani mtoto wakati wote ndani ya miaka 3. Kwa hiyo akinyonyesha miaka 3 basi akiahirisha kunyonyesha ndo anaanza kuona dalili za uzazi tena.
Kunyonyesha.
Ndio.
Mimi nimeenda kule Kenya, nilikuwepo mwezi wa 12 huu kule Turkana kwenye kabila moja kule kabisa kaskazini kwa Turkana.
Kwa juu kabisa kule, kaskazini kule.
Wakaniambia hiyo njia sisi tunayo.
Mpaka leo.
Mpaka leo wanajifunza kabisa kienyeji, wanajua tena na dalili hizi za ute.
Ala.
Na nikakuta sasa kitu kingine kwamba ikiwa mwanamke anachukua ule mwandamo mrefu huwa unawatesa. Ule mwandamo mrefu ukiwa mrefu ule sana hivi, ule mwanamke kama huyo ilikuwa hata mahari yake inakuwa kidogo. Ilikuwa inakuwa kidogo kwa sababu huyo wanaona kama anaweza asipate mtoto. Kwa hiyo asipate mtoto.
Wanapata shida kupata mimba ndio.
Kwa hiyo ilikuwa tu ana hata kama ni kuolewa ni ile tu basi aolewe tu atoke nyumbani, lakini ilikuwa kama ni njia ya kumzuia asiolewe, ilikuwa kama mwandamo ni mrefu, lakini wanaijua kabisa.
Sawa. Mimi nilikwenda, wewe unasema Turkana. Mimi mwaka 1999 nilikwenda Morogoro, kijiji cha Ilonga. Kabisa akina mama walisema wameangalia, tupe mikanda kufundishe, wameangalia, akasema mwanangu, hii ndio njia ambayo sisi tunaijua, tumeitumia tunapojaribu kuambia vijana hawa wagumu hawabishi.
Unaona?
Sasa kuna hii labda watu wa Singida uko watani wangu, lakini kuna mzee mmoja sijui kama alikuwa ananitania au alikuwa anitanii Singida.
Singida?
Nilipoenda Singida akaniambia hivi, njia hii tulikuwa tunaitumia katika kutegesha msichana kama hataki kuolewa na mvulana. Kwa sababu zamani, wakati enzi hizo zamani hakuna nguo, walikuwa wakijifunga tu vingozi. Miaka hiyo zamani. Kwa hiyo anachofanya huyo mzee naye mtu mzima sana, wanachofanya walikuwa wanamwangalia huyu msichana kama ameingia katika hali ile ya uzazi, wanamwambia yule bwana ajichue.
Na ya uzazi.
Kwa mbegu zile wanazimwaga kwenye kigoda usiku, kwenye kigoda.
Ala.
Sasa akija kikalia kile kigoda, yule bwana ni ataruka, ni nini, tayari imeshachafuka na zile mbegu. Kwa moja kwa moja si hataki kuolewa, eh? Yaani wanataka aolewe, lazima aolewe na huyo jamaa. Sasa wameenda, unajua zamani ilikuwa sasa wazazi ndio wanatengeneza sasa mazingira ya uchumba.
Naam.
Sasa binti anakataa, yule mimi siolewi naye. Kwa hiyo sasa moja kwa moja wanamtegesha hivyo. Tayari akishatunga mimba wanamuuliza, sasa wewe mimba hii ya nani? Na yeye sasa unakuta hajawahi kushiriki yoyote. Sasa anachanganyikiwa, nimepataje?
Ni bikira.
Iambie okay, sasa inabidi uolewe na yule bwana. Sasa inabidi akubali.
Hii ni njia ya zamani
Kwa hiyo unaweza kuona walivyokuwa wakitumia zamani sana hiyo.
ni njia ya zamani ya kipagani kidogo, sio nzuri sana.
Kibagani. Yani
Nani Emilia, twende namba 4.
Hujenga afya ya mwili na roho. Mwanamke anaweza kutambua hitilafu ya afya yake kwa njia ya kujichunguza na hivyo kuchukua tahadhari ya tiba. Mwanamke anaepushwa na msongo wa moyo na anaweza kufurahia tendo la ndoa na kumpokea mwenzi wake kama mshirika wa safari ya maisha yake.
Hujenga afya ya mwili na ya roho ya hao majozi. Halikadhalika kumwezesha mwanamke kutambua hitilafu katika mwenendo wake wa uzazi. Nadhani ni muhimu sana, sababu wakati mwingine unaweza kuona ute kumbe wala si wa uzazi, ni ute wa kitu kingine kabisa tofauti. Kwa hiyo njia hii ni ya kisayansi sana, unajua ni yani
Au ukapitiliza muda usione kabisa.
usione kabisa
Au sasa ikawa sasa hata siku zenyewe hazieleweki, unajiuliza sasa shida ni nini sasa kwenye mwili wangu, unaanza kutambua.
Au hata hao wanaohama mwandamo kwa mfano, walikuwa na mwandamo wa wastani, mara unaenda mwandamo mrefu kwa mfano.
Unaenda mrefu.
Sasa anajua kuna shida gani hapa, kumbe njia hii unatambua kwamba kumbe nilichofanya hapa ni nimehama kutoka mwandamo wangu wa wastani nimeingia mwandamo mrefu, au kutoka mwandamo wa wastani nimeingia mwandamo mfupi. Wengine wanashangaa, mbona nimetoka hedhi mara mbili katika mwezi huu, inakuwa kuwaje? Kumbe ni mabadiliko kama yale.
Amehama kuja kwenye mwandamo mfupi.
Basi ni njia ya kisayansi. Kumbe hata kina mama kijijini kule wanaweza kujifunza sayansi kwa mtindo ule. Ni njia yenye uhakika mkubwa, ili mradi wanandoa wazingatie kanuni za kujichunguza na kujihisi na kutafsiri alama inayojitokeza na kuitumia ipasavyo. Nisisitize hapa kwamba njia hii inataka nidhamu. Nidhamu katika maana kwamba ni lazima wanandoa wote wawili washiriki katika mwenendo wa uzazi wa mama. Wakati mwingine mtu mwingine anachoka, mama anachoka, na sasa muda wa kujichunguza haupo, basi mume amkumbushe mara kwa mara kwamba sasa tunaendelea namna gani leo, vipi umekwishajiangalia na mambo kama yale, kwa sababu kufahamu ishara hizi za uzazi na zisizo na uzazi ndizo zinazotusaidia katika kuweka mpishano wa uzazi. Mimi naogopa kutumia neno kupanga uzazi, naogopa sana kwa sababu kuna tupangi uzazi. Uzazi wenyewe tayari umekwisha wekwa na Mungu mwenyewe. Sisi tunachofanya ni kutumia mpango huu ambao Mungu ameweka kwa ajili ya kupata mtoto au kuahirisha kupata mtoto, au wakati mwingine hata katika hali ya kiafya, afya ilikuwa mbaya sana hata kuacha kabisa. Ile ensiklikika ya Baba Mtakatifu Yohana, ile ya Paulo wa Sita inasema kwamba katika hali ya dhiki kubwa sana, ngumu sana ya kiafya, watu wanaweza kutumia njia hii wakaahirisha kupata mtoto moja kwa moja. Basi ndugu Mahiri, tuende namba 6.
Ndio kwamba pia haina gharama, haina gharama kwa maana kwamba hakuna fedha zinazotumika kununua njia hiyo.
Wala hakuna nauli inayotumika kwenda kuipata. Gharama yake ni hizi, gharama ni hizi peke yake. Kwanza, nidhamu ya kati ya hao watu, kwa sababu ni mwili mmoja, lazima wajuane, wafanye vyema, wakumbushane pia katika kuelewa njia hiyo. Ya pili, gharama ya pili ni upendo wa kweli, kwamba unampenda mwenzako na kujitoa kila mmoja kwa mwenzake kikamilifu. Kila mmoja amejitoa kwa mwenzake, hapo ndipo ameungana kweli na kuwa mwili mmoja. Na gharama ya tatu ni kwamba kila mmoja kuwa mali ya mwenzake. Kwamba mume ni mali ya mke na mwili wa mke ni mali ya mume pia. Kwa akijua hivyo basi atauthamini na watakuwa wanakumbushana na kuhakikisha hupati madhara. Kwa hiyo si hakuna fedha, hakuna nauli kwamba utaenda kutafuta upendo wapi ununue, nidhamu wapi ununue, kujitoa wapi ununue. Hivyo ni vitu ambavyo unavyo wewe mwenyewe ndani yako na unavifanya.
Nashukuru sana uliposema, ngoja, umesema hapo kwamba hakuna fedha zinazotumika kununulia njia hiyo wala hakuna nauli.
Ndio.
Ngoja nibaki tu hakuna fedha, kwa sababu hapo ndio maana inapigwa vita. Inapigwa vita kwa sababu viwanda vitafungwa, unajua eh? Yaani njia hii ukiruhusu itawale duniani, viwanda vya madawa vitafungwa na watu watakosa pesa. Sasa ili viwanda vile visifungwe, wanaisema njia hii vibaya kwamba ni ngumu sana, utajichunguza saa ngapi, namna gani, watu hawajasoma, maneno mengi sana.
Ndio.
Na watu wanaamini uongo huo wa watu wa viwanda. Unajua shida hiyo, ili wapate pesa.
Ili wapate pesa.
Kwa hiyo anatumia uongo ili akunase wewe, ili yeye aendelee kuneemeka wakati wewe unaendelea kuteseka.
Sio kuteseka, kuangamia. Sio kuteseka tu, hilo neno haisi kuteseka, kuangamia.
Pengine bado mwili haupo haujaangamia. Basi unadhani watu wanatuelewa kwamba kama kuna kitu kinawatesa sana watengeneza madawa haya ya uzazi wa mpango ni hiki, kwamba njia hii haina gharama yoyote ile. Kama kuna anayefaidika ni wanandoa wenyewe. Kama kuna anayefaidika ni wanandoa wenyewe ambao yani sababu hainunuliwi, iko tu pale, na sana sana ni kujitafutia pia hata utakatifu. Kwa hiyo watu wa viwanda vya madawa ya uzazi wa mpango wanakasirika sana wanaposikia akina Mahiri, akina sisi tunaeneza njia hii kwa sababu tunapunguza soko, na kadri tunavyopunguza soko ndivyo wao wanavyokosa pesa. Kwa hiyo kwao ni biashara,
Yaani kufa kufaana.
kufa kupanda. Njia hiyo pendwa haichafui mazingira, mwili wa mwanadamu hauchafuliwi, wala ardhi, wala mimea, wala maji na anga, vyote hivyo havichafuliwi kwa sababu hakuna sumu wala kemikali zitupwazo na ziingiazo humo. Haziingii kemikali katika mwili wangu, haziingii kemikali katika ardhi, katika maji. Katika tukati tunaongea kuhusu mimba tulisema kwamba kuna swala la ecological cycle, mzunguko wa ekolojia.
Yeah.
Kwa madawa haya ni makemikali haya yanapoingia katika maji, katika ardhi yanachujwa kuingia katika mkondo wa maji. Kwa hiyo viumbe hai majini vinaathirika, lakini maji yale pia yanalishia mimea, mimea inaathirika, mimea tunakula sisi.
Nayo inaathirika. Na anaathirika aliyemo na asiyekuwemo.
Naam. Unajua mzunguko huu wa ekolojia ni mbaya sana.
Na mpaka wanyama wanakunywa sasa maji hayo.
Kwa hiyo hatimaye unashangaa watu tabia zinabadilika. Baada ya kupendelea kuvaa nguo, watu wanapendelea kutembea uchi. Ulipo ni kwamba ngono ni jambo baya, sasa wanaita ngono ndio nzuri.
Ndio.
Yaani inabadilisha mpaka akili, namna ya kufikiri. Unashangaa inatoka toka wapi? Inakuwaje watu wapiganie kutembea uchi? Inatoka wapi? Inatoka wapi? Kumbe tunasema kwamba ni athari za makemikali haya katika mzunguko wa kiikolojia. Nadhani wapendwa wanasikiliza. Emily umekaa sana kimya. Hebu tuende namba 8.
Ni njia ya maisha. Wanandoa wanatumia njia hiyo hadi mwanamke anapokoma kuzaa.
Sasa wengine hawaelewi kukoma kuzaa, wadhani labda tunasema kwamba wanakatisha. Kwamba Mungu alivyomuumba mwanamke ni kwamba ana siku, ana uzazi mwilini mwake, na uzazi ule karibu unavyoondoka Kwa njia ya hedhi, kwa njia ya kuiva kijiyai ndio hatimaye hedhi, vijiyai vinaiva, mwisho wake vinakwisha. Sasa vinapokwisha vile vijiyai ndani ya mwili wake ndipo uzazi unapokoma. Na muda gani unatokea inategemea.
Yeah.
Huko nyuma ilikuwa miaka mingi. Naam.
Grace
Hapo mwenyekiti, naomba ufafanue zaidi, kwa maana kuna mmoja alikuwa anasema yeye amekoma kwa miaka 43. Sasa ndo ana wasiwasi kweli, ndo amekoma kwa miaka 43 ni kawaida au
Aha. Unajua baadaye Mahira atafafanua utakapoongea mada hii kwa ndani.
lakini kwa ufupi ni kwamba sasa hivi mimi nilikuwa rekodi ya mwisho ni kwa miaka 26 huyo amekoma, lakini huyo ameharibu vijiyai mwenyewe akakoma uzazi.
Aha. Yeah.
Lakini sasa hivi nimepata mama wa 23 naye amekoma.
Oh, ni hivi wapendwa.
Sasa shida kwa kuharibu lakini
Ngoja tufanye hivi kwamba kukoma kuzaa mwanamke, Mungu anapomuumba mwanamke anamuumba na vijiyai vyake. Kwa anapozaliwa anakuwa navyo tayari.
ndio
Kwa hiyo kumbe kuna idadi maalum katika mwili wake, vijiyai vya uzazi. Hasa hivyo vinatumika. Unaposema mwandamo ni kwamba kuna mzunguko wa uzazi. Kijiyai kimoja kinakomaa, viwili vinaweza siku moja. Sasa kadiri vinavyokomaa ndio idadi yake inapungua. Sasa we hasa mpaka kwisha kabisa vijiyai vile, huko nyuma ilikuwa mpaka miaka 50, 55 ndio vinakuwa vimekwisha kabisa katika mwili wa huyu mama.
50 ndio makisha
Lakini leo kama Mahira anavyosema, watu wanakoma mapema kwa sababu vijiyai hivi vinaharibiwa tena kwa wingi. Fikiria kwa mfano watu hao wanaotumia sayansi ya IVF, in vitro fertilization, wanaivisha vijiyai vingi kwa mara moja.
ndio
Sema labda anaivisha vijiyai 50. Sasa fikiria 50 vimeiva kwa mara moja. Sasa katika ghala ile vinakuwa tayari 50 vimeondoka.
imeondoka.
Yuko ana umri gani? Miaka 20. Atakapofika miaka 25, 30 amekoma, katika maana kwamba vijiyai vimekwisha. Kwa hiyo watu wanaweza kukoma kuzaa mapema, wanaweza kukoma uzazi mapema kwa sababu vijiyai vyao vimeharibiwa kwa wingi kabla ya muda wake katika umri mdogo. Katika maana hiyo.
Lakini pia wanaweza kuchukua muda mrefu, lakini haiwezi kuzidi miaka 55 hawajakoma kuzaa.
Ya, haizidi. Kwa hiyo 40.
Kwenye vitabu inaonyesha mwanamke anakuwa na vijiyai kati ya 500,000 na vitabu vingine 2,000,000 kati hivyo vinavyokuwepo. Lakini ujue vinapokuwa vinaivishwa vile vijiyai, yani vinavyopokea ile follicle stimulating hormone, sio kimoja, vinapokea vingi.
Vingi.
Vinapopokea vingi, kimoja kile kilichopokea zaidi ndicho kinachofikia kupevuka na kuchopoka. Vile vingine vinasizi kukua, vinasitisha kukua.
Vingine vya
Lakini kwa kuwa vimepokea tayari ile follicle stimulating hormone, hivyo havitapokea tena nyingine, ndio vimekwisha hivyo. Ni kama tuseme nitoe mfano wale wa bara kule, unajua parachichi inatoa parachichi vingi, lakini vichache tu ndio parachichi chache ndio zinafikia kukomaa. Au huku wa mwambao wanajua nazi, sivyo?
Nazi.
Nazi inatoa na ni nyingi, vinazi vingi, lakini chache tu zitakuwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia hata katika vijifuko vya vijiyai kwamba ile homoni inavyoingia pale vingi vinapokea, lakini ile pokea zaidi ndio kijiyai kitakachoendelea kukua, kuchopoka na kitafikia kupevuka.
Naam. Sasa ndio hivi sasa vikiingiliwa sasa, yani na mbegu za uharibifu, vile hizo bandia uharibifu
Na chachu bandia uharibifu, chachu za uharibifu
ndio hizo sasa zinaharibu kwa wingi kwa mara moja hivi vijiyai kiasi kwamba vitakwisha mapema.
inaharibu zaidi.
Sasa kama unaniambia kama miaka 55, 23, inawezekana.
23 sasa. Yani nasikitisha tena, sina watatu sasa na wafahamu.
Ya, inawezekana. Kwa hiyo wanaweza kukoma miaka 45, wanaweza kukoma, kukoma.
43, lakini hajatumia kabisa vitu hivyo vya kuharibu mazingira
Ndio anawezekana.
Inawezekana pia, inawezekana pia.
Ekolojia pia ipo inaendelea.
kwa kupitia michichi.
Inawezekana. Naam, tumalizie mwisho, ndugu Mahiri.
Ya mwisho
Hii namba 9.
namba 9. Imetumiwa sasa na watu tangu Mungu alipoweka ndoa ya kwanza ya Adamu na Eva, na imekubaliwa na watu wa aina zote na dini zote duniani. Na watu wa kwanza walikuwa wanamsikiliza Mungu sana. Kwa hiyo walikuwa wanaisikiliza hata miili yao, walikuwa wanafuata taratibu.
Sana. Labda sababu pia walikuwa wanaongea naye ana kwa ana. Unajua siku hizi tumenyimwa na nafasi hiyo kuongea naye ana kwa ana.
Labda wewe ndio mpaka leo tunaongea naye kwa njia ya roho.
Ana kwa ana hapo hapo.
Unajua kama mtu kama Musa alikuwa anasikia sauti, we Musa, vua nguo zako, viatu vyako.
Kama Samueli aliitwa Samueli, Samueli alikuwa ajui anaitwa na Mungu.
Samueli, Samueli hajui, unajua sauti kwa njia ya roho hatuna shida, lakini kwa sauti. Okay. Basi ni kama tulivyofafanua, ni njia ambayo imetumika na mababu zetu na inasikitisha tu kwamba leo tunaidharau kwa sababu tumekumbatia kemikali ambazo umesikia hapa Maila anasema kwamba zinaharibiwa kwa haraka sana kwa sababu ya hayo makemikali, na ni ule mzunguko wa ekolojia kama tulivyosema kwamba kama umekula chakula ambacho tayari kimeharibiwa na kemikali zilizotoka mwilini mwako na kuingia tena mwilini mwako inaharibu zaidi.
Hata wamama wanaomeza hizo dawa na wana mabinti yao wanatunga mimba katika hali hiyo, wanashare damu ile bado yuko kwenye mwili yao, wanasaidia nini, inabidi binti huyu anazaliwa vichache zaidi.
Tena juzi kwenye semina ile dada mmoja wawili waliniambia kwamba unajua ukilinganisha wanawake wanaotumia makemikali haya na wanawake wasiotumia kimuonekano, wanawake ambao hawatumii wanaonekana kuwa wananawiri zaidi, wanabaki katika usichana au utu uzima kwa muda mrefu.
Ndio.
Hao wengine wanazeeka haraka, wanakunja, hata ngozi inabadilika.
Hata ngozi yao ina glitter, ina
Kwa hiyo unasema miaka wanaposema katika mmoja mmoja wanasema miaka 35 mwisho kuzaa, wanajua sababu yake, wanajua sababu kwamba hawe uharibifu huu umeshakuwa mkubwa sana, kufikia 35 tayari huyu mtu amekuwa amekoma.
Koma.
Tulikuwa tunasema kwa nini ni umuhimu kutumia njia hii ya kuweka mpishano wa uzao kwa kutumia maumbile ambayo kwa kadiri ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sasa labda tuangalie kidogo kwa kifupi njia ambazo tunazisikia sana katika unyanja hii ya njia za asili hizo. Na Mahiri pale mwanzo anasema sio kalenda, ngoja tuongee sasa. Kwa nini sio kalenda? Aina mbalimbali za njia za asili za kuweka mpishano wa uzao. Na nimkaribishe Grace asomee njia ya kwanza, na ambaye Mahiri anasema tafadhali msitumie, tutuambie sababu yake.
Asante sana baba. Asante. Njia ya kwanza inasema kwamba ni kuhesabu siku kwa kutumia kalenda. Njia ya zamani ya Dr. Kanus na Dr. Ojing ya mwaka 1923. Njia hii inaweza kutumika tu na wanawake wanaopata hedhi kwa utaratibu usiobadilika. Njia hii ina hakika ya 66% hadi 86%.
Naam, kwa nini njia hii hapa Tanzania hatuihimizi watu kutumia njia hii? Kwa sababu gani?
Kwa sababu imesema hapo kwa wanawake inawezekana tu kwa wanawake ambao wana utaratibu usiobadilika. Na wanawake wa Tanzania sidhani kama wapo.
Wachache.
Ni wachache sana ambao wanakuwa wana utaratibu usiobadilika.
Kama wapo.
Na kawaida ni kwamba mama yeyote unaweza katika umri fulani utaratibu usibadilike, lakini utafika umri fulani utabadilika. Alafu pia kuna mazingira mbalimbali yanayobadilisha utaratibu. Anaweza akapata msiba, anaweza kuugua, anaweza kuhama kutoka sehemu ya baridi kwenda sehemu ya joto. Ikabadilika. Anaweza kuzaa. Wakati mwingine kuna wanawake ambao anapozaa anamchukua muda mrefu sana. Sasa akiwa na ngoja hesabu siku, ataanza kuhesabu siku ya ngapi? Miezi 6, mwaka hajapata hiyo hedhi, ataanzaje kuhesabu? Au mwanamke mwingine akizaa tu tayari siku 30 ameanza. Sasa unakuta sasa au siku 30 nishaona mama moja
Siku 40. So wanasema siku 40 uende ukachukua vidonge kitu unamaliza.
siku 40. Kwa hiyo sasa ukisema tarehe tu zikichanganya basi na watu unakuta wamekazana kuangalia hesabu.
Kalenda.
Sasa na mwili huu Mungu alivyo program. Hii njia hii ni njia ya zamani, lakini imesaidia pia ugunduzi wa njia zingine.
Naam.
Ndio njia ya kwanza na imefanya ugunduzi wa njia zingine, tafiti zikaendelea.
Watu watafakari.
Kwa nini sasa iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini mabadiliko haya? Sasa wakaanza kuyafanyia kazi yale mabadiliko na wakaanza ndio sasa njia zingine zikagundulika, lakini kupitia njia ya kwanza hii ya asili, hii ya kwanza ya kalenda.
Jamaa, sasa kitaalamu wanasema hapa njia hii ina hakika ya asilimia 66 hadi 86.
Ndio.
Maana ni kwamba kuna kiwango cha kushindwa, yani wanaotumia njia hii kuna uwezekano wa njia hii ikashindwa kati ya asilimia 34 mpaka 14.
Ndio. 34 mpaka 14.
Mpaka 14. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa, na kwa hiyo ukihimiza watu watumie njia hii katika watu 100 watakuwa wengi wanapata mimba.
Kubwa sana. Watu 34 watapata.
34 watapata mimba. Katika 100 34 ni wengi sana. Kwa sababu hii sasa, kutokana na kushindwa kwa njia hii, wataalamu walizama tena wakatafuta, je, kuna njia nyingine inaweza kutusaidia? Ndipo tumkaribishe Mahiri asome namba B.
Ya namba B ni kupima joto la mwili asubuhi ambapo inapanda nyuzi joto toka 0.2 hadi 0.5 baada ya kijiyai kuchopoka. Hii inaitwa temperature method. Njia hii ina hakika asilimia 98 hadi 98.7 na hadi 99.5, lakini inaweza kuarifu vibaya mama akipata homa kwa sababu ya ugonjwa kama malaria. Kwa hiyo pia hata njia hii hapa hatuisisitizi sana kwa sababu moja ya vyombo pia gharama ya nini yenyewe ile thermometer yenyewe.
Gharama thermometer ile kile kipimo kile.
Alafu pia anaweza akanyonyesha mtoto akakashika kale akakavunja, ikawa tena gharama nyingine.
Mmoja alinichekesha anasema, kwani joto la mwili la malaria linafahamika bwana?
Ndio, lakini ikiwa linaongezeka joto inakuwa kuna sababu mbalimbali za kuongezeka joto za mwili hapa. Magonjwa sio malaria tu, kuna magonjwa mbalimbali yanaongeza joto, yanaongeza homa. Sasa mama siku hiyo atasema mimi leo kijiyai kimechopoka, niko kwenye ovulation, kumbe hakuna, ni malaria tu.
Ndio.
Lakini yenyewe ina uhakika sana, ina uhakika sana.
Yani ikiwezekana
Yaani wale ambao wanaweza kuitumia na Ulaya wanatumia sana.
hii hasa Ulaya hii wanatumia na
Wanatumia sana kwa sababu wanaweza kununua vile vifaa kwa bei ndogo sana. Watu wale wamesoma, wanaweza kusoma imefikia degree ngapi, na akatafsiri maana yake nini katika maisha yake, na hivyo kuweza kushauriana katika ndoa kwamba sasa joto limeongezeka, maana yake ni hii, unajua maana yake ni hii. Kwa hiyo tusifanye tendo la ndoa kama tunataka kupata mtoto. Kwa hiyo kwa watu wa Ulaya wanatumia sana njia hii na ina kiwango kikubwa cha ufaulu, maana yake kiwango cha kushindwa ni asilimia 1.3 tu mpaka asilimia
Ndio.
5.
0.5.
Na tano.
Kwa hiyo ina uhakika sana sana. Kwa hiyo baada ya njia ile ya kalenda iliposhindwa wakatafuta njia hii, wakapata njia hii ya kupima joto.
Wafanya tafiti.
Sasa wengine hatuna uwezo huo, basi ukatokea wataalamu wengine huko Australia wakavumbua njia nyingine ambayo wamefanyia utafiti kwa miaka mingi sana, na inaitwa nini? Emilia, tu namba 4 3.
Namba tatu.
Ni njia ya Billings Ovulation Method, BOM. Wanawake wote hata wakiwa vipofu wanaweza kutumia njia hii, haina madhara. Njia hii ina hakika ya asilimia 99 hadi asilimia 99.5.
Kwa hiyo karibiana ile imeongezeka kidogo kwamba kiwango cha kushindwa ni 1% tu
Hii imeongezeka kidogo. Kidogo kwamba ina hakika hapo 1% tu, 0.5.
1 tu na 0.5
na mpaka 0.5. Kwa hiyo ina uhakika zaidi.
zaidi.
Na hakika zaidi.
Ni uhakika zaidi sababu pale ilikuwa 1.3, hapa ni 1.
Alafu hakika zaidi wa hapa ni hivi, yeyote awe kipofu, hakusoma, yani hata darasa hajawahi kukanyaga mlango wa shule, anaweza kutumia njia hii.
Na huko nyuma walikuwa katika mlango wale walikuambia kule watu Turkana kule wanaingia mlangoni wa shule.
Ndio. Hawajawahi, lakini walikuwa wanajua.
Wanajua kule Ilonga kule wanajua, wazee wetu zamani wanajua. Kumbe ni njia ambayo ingawa haikufanyiwa utafiti huko Afrika, lakini Waafrika wametumia kwa miaka mingi. Sasa kwa miaka mingi sana. Ila kwa nini haijaenezwa ni kwa sababu pia swala la teknolojia, Uwezo wa kueleza kile mama hawa walikuwa najua, lakini sasa uwezo wa kumweleza mwingine ilikuwa ngumu sana, kama ambavyo dawa za kienyeji zinavyokuwa. Mtu anajua dawa nyingi za kienyeji, kumweleza mwenzake inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, ilikuwa ni hiyo.
Na fedha sasa.
Na fedha pia.
Fedha.
Kuwekeza katika utafiti ilikuwa pia ngumu, lakini ni njia ambayo iliyokuwa rahisi sana, na ndio njia ambayo hapa Tanzania tunaifundisha na tunasisitiza. Sio kwamba zile nyingine hazifai sana, kwa sababu hii ni rahisi kuifundisha na rahisi kufundisha na kufundishika pia. Hiyo Billings ovulation method. Umeweza kusema neno bomu, mimi sipendi sana neno bomu. Mwisho kama bomu lile la kuua watu.
Njia Billings.
Bora Billings, kusema bomu sipendi sana.
Hata mimi hiyo mara chache kusema.
Neno baya. Neno baya. Wengine wanaunganisha alama za ute wa uzazi pamoja na kupima joto la mwili asubuhi. Inaitwa symptothermal method. Njia hii ina hakika ya asilimia 99.2 hadi 99.8. Pia inaweza kuharibu vibaya mama akipata homa. Unaona njia hii ya kuunganisha sasa, unaunganisha njia ile ya ute, ile ute sio?
Ndio.
Njia ile ya ute na njia ya joto.
Na njia
Zinakuwa zote mbili pamoja. Ndio maana kiwango cha kufaulu ni kikubwa sana. Upendwa.
Yes, ndio.
99.2 mpaka 99.8. Kiwango cha kushindwa ni 0.8
Ni na 0.2.
Ni njia nzuri kweli. Yaani unisikia mahiri, yani kama tungeweza tungekuwa na vifaa tukaunganisha njia hii, mimi ningesema hii ndio njia haswa.
Lakini hii tu inafaa, hii hiyo ya kwanza ya nini? Hii pia tahadhari ipo ya homa kwenye ukanda huu wa tropics, wa nchi za ukanda huu wa joto.
Sawa, kiwango chake ni wa joto.
Hii njia bado, lakini kule Ulaya hii inatumika vizuri.
Inatumika vizuri. Kwa hiyo kwa wenzetu ambao wamepiga hatua, njia hizi mbili, ile ya kupima joto na hii ya kuunganisha joto na ute, wanatumia sana. Sisi hapa ukanda wa joto kama nisema mahiri, tunatumia zaidi hii njia ya Billings ovulation method ambayo inakuwa rahisi kuifundisha na watu wakaifahamu, na kwa bahati nzuri iko ndani ya mila na tamaduni zetu. Kama ambavyo mmesikia, wazazi wetu wametumia njia hii kwa miaka mingi. Shida kwamba tu hawakuwa na uwezo wa kuieleza kwa wengine kitaalamu. Nadhani shida tu ilikuwa hiyo. Basi dada Hepi, sisi tupumzike hapa, tumeongea sana leo. Tuwakaribisha wenzetu kama wana nyongeza ya haya, kwa nini njia hii ni muhimu kwa kila mwanandoa na hali kadhalika njia mbalimbali. Kama kuna njia nyingine walikuwa wanatumia huko kienyeji, basi tunashukuru sana kusikia. Lakini wala sisi tumeleta hizi leo, basi tuongezane maneno. Karibu.
Asante sana mwenyekiti na wengine wote ambao tuko hapa kwa kuweza kuwafundisha wasikilizaji wetu na kuwaelekeza ni namna gani ambapo wanaweza kuweka mpishano katika uzazi, yani kupanga ni uzazi wa mpango kwa kufuata maumbile, na ni utangulizi ambao tumeufanya. Baadaye mimi naamini vipindi vijavyo tutawaelekeza namna gani ya tunaposema miandamo, sijui miandamo mirefu mifupi, tunaweza tukawafundisha pia huko kwa ajili ya kuweza kuweka uzao wao vizuri. Kwa utangulizi huu ambao umeweza kumjuza msikilizaji ni kwa nini njia hii ni muhimu kwa kila mwanandoa, lakini pia kuna njia mbalimbali za kupanga uzazi. Basi naamini atakuwa ameweza kuelewa, na kama atakuwa na maswali basi atakuwa ni maswali machache tu, na wengi wakiwa na hamu kubwa ya kuweza kuwafundisha wafanyeje sasa ili waweze kupanga huo uzazi vizuri. Kwa hivyo msikilizaji, kwa utangulizi huu tukualike kwenye zile namba zetu 022 277 1734 na 0784 313587, lakini pia 076 8885588. Tuzungumze kwa pamoja juu ya hiki ambacho tumezungumza pamoja kama ambavyo tulisema juma lililopita. Sasa tunakuja kuwafundisha namna gani ya kuweka mpishano katika uzazi, namna gani unaweza kupanga uzazi kwa kutumia njia ya asili, njia ya maumbile. Mwenyekiti, wakati unakuja nilikudokeza kwamba kuna tafiti ambazo zimefanywa kwamba mikoani huko sasa huu utafiti ulikuwa umelenga kule Mtwara katika Wilaya Nachingwea nadhani.
Naam.
Newala.
Newala.
Sasa kule kuna wazazi, baadhi ya wazazi pamoja na walezi ambao wao wanataka mabinti zao, watoto wao wamalize shule bila kupata mimba. Kwa hivyo wanafanyeje sasa? Wanapeleka hospitalini, wanadunga sindano. Umeona eh? Wanachoma sindano au wanawekea vipandikizi ili wasibebe mimba akiwa wanafunzi. Lakini wakati huo wamesahau kwamba wanaweza kuwazuia wasipate mimba, lakini baadaye wakaja kupata maradhi mengine, pana magonjwa haya ya ngono haya wanaweza akapata kule.
Wakajutia
Lakini pia wanasahau kwamba wamemuhalalishia yeye aweze kufanya ngono, uasherati.
usharati.
Kwa hivyo basi umeona kwamba tunahitaji pia nguvu ya ziada kuendelea kuwaelimisha hawa wakina mama hususani, kwa sababu wao ndio walezi wakubwa kwa mabinti zao, kwamba hiki ambacho mnakifanya si kizuri kwa sababu zina madhara, na ndio maana tunawafundisha haya waweze kuyachukua na kuwaelekeza hata mabinti zao, na wao iwe ni faida yao baadaye. Kwa hivyo msikilizaji, dada Grace, unataka kuongea?
Hapana.
Labda nilikuwa nasema wale wamama hao nifikiri wangelitafuta njia nyingine nzuri ya katika kucheza, kwa sababu watoto hao wanaingia kwenye ngono mapema kwa sababu jinsi ya maelekezo wakati wanacheza unyago.
Ehe.
Kwa hiyo kule ndio elimu hii waipate, wajue jinsi gani sasa ya kuelekeza watoto wao waishi katika usafi wa moyo badala ya kuelekeza moja kwa moja kuingia katika masuala ya ngono.
Na shida kwamba kuwaingiza katika ngono katika umri ule, kama tulivyosema, watafanya watoto wakome kuzaa mapema, wazeeke mapema, wapate magonjwa mapema, na
Ndio.
Na wafe mapema.
hatimaye wafe mapema. Hatimaye tunatengeneza taifa lililogonjwa, lisilo na maadili, ambalo basi utakausha kizazi.
Haya, msikilizaji, karibu kwenye namba hizo ambazo nimekutajia tuweze kuzungumza unalipi katika mada yetu hii mpya ambayo tumeianza leo hii rasmi. Hello. Habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante kwa mada yenu nzuri kabisa. Halo.
Nakusikia.
Tunakusikia.
Yani inatufundisha sio vijana.
Haya, jipange ndugu yangu. Hello.
Hello,
Habari yako?
ni nzuri tu.
Karibu, umetusikiliza?
Ndio nimesikiliza, lakini hii namba 3 sielewa vizuri zaidi, na ningependa unielekeze vizuri zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu wa biolojia, kwa hiyo inahitajika vizuri zaidi kuelekeza watoto hasa wanapokuwa mashuleni.
Ni mwalimu wa nini?
Mwalimu wa biolojia, ila kwa sasa ndo nasoma.
Watoto hatuwaelekezi kufanya zinaa. Watoto tunawaelekeza kuzingatia masomo ili watufai baadaye kama viongozi wetu. Tukianza kuwaharibu leo kwa masomo ya ngono, wengi wataacha shule, watavuruga uwezo wao wa kusoma, hivyo tutakuwa na taifa la watu mbumbumbu. Kwa hiyo kama mwenzangu ni mwalimu wa biolojia, nakushukuru sana. Basi wajibu wako ni kufundisha biolojia ile ya kweli, lakini pia uwalee watoto hao kimalezi ili wakuwe katika maadili bora.
Asante ndugu yangu, ni nani?
Nashukuru, naitwa Nelson Karimu.
Asante. Hello.
Halo,
Habari?
salamu
Milele Amina, karibu.
Asante. Nampongeza sana kwa elimu yenu nzuri, lakini nilikuwa namuuliza mwalimu hapo, alikuwa anapenda hii elimu pia iwafikie walioko kule vijijini zaidi, kwa sababu huku mjini vyombo vya habari ni vingi na wanapata. Je, wale kule kijijini nawafikiriaje?
Asante sana.
Kijiji gani?
Tutakwenda huko
Labda kwa mfano wewe uko wapi na hiyo elimu bado haijafika huko?
Kijiji gani?
Huku nani Moshi vijijini.
Moshi vijijini.
Ndio.
basi, tunamtuma Grace Shayo aje huko Moshi vijijini afundishe.
Asante.
Maana Shayo ni Mchaga huyu.
Ni nani? Asante mpendwa.
Tumekabidhi kazi Moshi vijijini.
Aende Moshi vijijini.
Hello. Hello. Milele amina, karibu.
Asante. Mimi na swali moja tu kwamba nimesikia hapo mkiongea kwamba kuna kule kukoma kuzaa, wengine miaka 20 na wengine miaka 40 na.
Ndio.
Sasa swali langu ni kwamba endapo labda mama ana mayai ya kutosha kiasi kwamba labda amefika miaka labda 55, 60, je, anaruhusiwa kuendelea kuzaa au inakuwaje?
Asante sana. Ni nani?
Ni Mama Dora.
Asante Mama Dora. Haya.
Mama Dora wewe. Unajua Mama Dora, kuzaa hatuzai tu. Kuna mambo mengi ya kuzingatia tunapozaa. Moja, malezi. Je, tunaweza kuwalea watoto wao vizuri? Pili ni hali ya uchumi. Tunao uchumi wa kutosha kuweza kuwahudumia watoto hawa? Tatu, angalia pia umri, kwamba umri kadiri unavyokwenda, unavyokuwa mkubwa, uwezekano wa kuwalea watoto hawa vizuri na kuwasomesha unakuwa mdogo. Kwa hiyo tungeshauri, si kwamba wanaweza watu kuwakazaa, hii inawezekana, na wala yaani hakuna mtu anayeruhusu watu wazae, ila uwezekano huo wa kuzaa upo, ila tusingeshauri katika umri mkubwa kuendelea kuzaa kwa sababu ya uwezekano wa kuwa na uwezo mdogo wa kuwalea watoto hawa, lakini pia hata kuwasomesha na kuwapa mahitaji yao ya maisha.
Asante. Hello.
Naomba nyongeza.
Ngoja mwenyekiti, Dada Grace. Hello.
Halo,
Habari yako?
salama kabisa, habari za kwako?
Salama. Karibu.
Asante. Mimi nilipenda tu kujua kama kuna jinsi ya kuweza kutembelea sehemu mbalimbali kama kwenye makanisa, maparokiani na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa semina. Napenda kuuliza kama kuna uwezekano huo, kwa sababu naona hizi njia zitasaidia sana na itakuwa ni bora zaidi.
Asante sana. Ni nani na uko wapi?
Mimi ni Victor, niko Igoma.
Asante.
Wapi?
Yupo Igoma.
Igoma.
Igoma Mwanza.
Mwanza.
Mwezi ujao tutaenda.
Mwanza mimi nilikuwa pale mwaka jana, tena nikaa wiki nzima pale Igoma parokiani. Nikafundisha, na hivi bado nina vyeti nataka nikawapatie wale ambao niliwafundisha. Sasa kama ulikuwa labda unaweza kuwa ukuwa Mkatoliki, sababu tulikuwa pale parokiani Igoma.
Na pia amesema kwamba kuna uwezekano wa kuzunguka, ni kama alivyosema yeye kwa ajili ya kutoa.
Tunaweza huko Mahiri, anakwenda Mahiri mwezi ujao, labda tu tutawasiliana kwa njia ya simu ili atakapofika Mahiri aweze kumsaidia.
Mwezi ujao.
Asante sana. Naomba nipokee simu moja ya mwisho. Hello. Hello.
Halo,
Habari.
salama.
Karibu.
Naam,
Karibu, tunakusikiliza.
asante. Mimi nataka niulize, je, kama mwanamke ameshindwa kabisa kushika mimba na ikatumia dawa za kienyeji, inawezekana?
Naomba uendelee kusikiliza kipindi chetu tunakapoanza sasa njia yenyewe, kupitia njia zenyewe. Halafu swali lilikuwa vizuri sana, sababu najua kuna shida, kuna hitilafu mahali fulani, ama kwa sababu ya miandamo, kutofahamu vizuri miandamo, mtu ukawa na unalima tu shamba hujui kwamba kuna sehemu fulani ya nini ya miamba, unagonga tu jembe inakuwa shida.
Haujui lini upande mbegu. Unapanda tu.
Basi unapanda tu na mwaga nyingine barabarani, nyingine wapi. Basi mpendwa, wiki ijayo tunaanza kipindi yani mada yenyewe rasmi, basi utusikilize na tutakupa majibu.
Asante sana. Basi kwa simu hiyo itakuwa imekamilisha mimi kupokea simu. Naona mtandao wangu hauko vizuri, wataniwia radhi wasikilizaji wetu, lakini basi tunaweza nikarudi kwako kwa dakika hizi mbili zilizosalia, kama kuna mwito wote ambao mngependa kuwapatia wasikilizaji wetu kuhusiana na mada hii ambayo tumeianza na juma lijalo tukiwa tunaanza rasmi. Ilikuwa ni utangulizi tu.
Naam. Emilia, labda
Grace alikuwa na kitu.
Grace, kuna kitu fulani, hebu tu.
Kile kitu nilikuwa nataka kusema hivi, katika umri wa miaka 50 na kama ulikuwa hujajaliwa kabisa, Mungu akikupa utakataa mwenyekiti?
Unazaa tu.
Unazaa. Ndio mimi nimesema hatoi ruhusa. Mimi nisema pale hatutoi ruhusa.
Yaani sisi hatutoi dini kwamba uzae mpaka lini.
Ila tunashauri kuzaa katika umri wa ujana kwa sababu ya malezi ni ya watoto wetu vizuri na kuwasomesha pia shule. Maana utafikia miaka 70 mtoto bado yuko darasa la pili, itakuwa shida baadaye. Unajua.
Bila shaka katika umri huu kama hujajaliwa kabisa utakuwa umewekeza, si ndio?
Umewekeza mahali.
Umewekeza.
Basi tunashukuru sana. Basi tunashauri basi juma lijalo tunapoanza kipindi muwe makini kutusikiliza, na kama mna vifaa vile muwe navyo mweze kuandika kusudi msije mkatunukuu vibaya, kama mwingine mnukuu vibaya. Na hivyo, na simu zetu zitakuwa wazi wakati wote. Basi uwe tayari kutupigia simu ili tuweze kukusaidia, na wale ambao wanataka msaada wa kibinafsi pia tunawasaidia, ila tunawashukuru sana wale wanaopenda kubipu bipu bipu bipu, na tunashauri tu wasiendelee kwa sababu wanapoteza muda.
Asante sana kaka Mahili, una kitu?
Hapana, mimi nawasisitiza tu wawe makini wiki ijayo, wa daftari, kalamu, waandike.
Asante. Dada Emily.
Wanaweza wakatofautisha kalamu nyekundu ya bluu.
Asante sana. Basi juma lijalo tutaanza ile njia ya ute, si ndio?
Naam.
Ehe. Basi ninaamini wasikilizaji watakuwa wamejiandaa, naamini mtakuwa mnajiandaa vizuri kuwa na daftari ama karatasi nyeupe.
Bora daftari.
Daftari.
Na Emilia anasema wao na kalamu mbili, nyekundu na bluu. Ni vizuri sababu ya kuweka alama tofauti tofauti.
Kalamu au maka pen?
Kalamu.
Pen.
Sawa.
Hata wengine hata penseli waje nazo tu haina shida.
Sawa. Basi mimi ninaamini watafanya hivyo, na ninaamini itakuwa ni njia mojawapo nzuri tu ya kujifunza, na hakika watafurahia njia hii kwa sababu haina gharama, kama ambavyo kuna mahali umesema hautumii pesa na wala hauwezi kuharibu mazingira. Faida ni ya kwenu ninyi wenyewe. Mimi niseme asante kwenu, Mwenyezi Mungu awabariki zaidi sana. Niwashukuru wasikilizaji kwa kuweza kushiriki pamoja kipindi cha leo, ikiwa ni utangulizi. Juma lijalo tukiwa tunaanza rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki. Basi kama ilivyo desturi yetu, tulifungua kwa sala, tunahitimisha tena kwa sala.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakushukuru e Mungu kwa baraka tele ulizotujalia katika kipindi hiki, na tunapomaliza tunakuomba uwezeshe wasikilizaji wetu kushika yale ambayo wameyapokea, lakini hasa uweke tayari kiroho na kimwili kwa ajili ya kupokea mafundisho yako juma lijalo. Nasi tunaosafiri kuelekea majumbani kwetu, basi utujalie safari salama. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Msikilizaji, studioni ulikuwa naye mwenyekiti Mzee Emil Hagamu, lakini pia kaka Sylvester Mahili, dada Grace Morrison Shayo na dada Emilia Sakafu. Mwenyezi Mungu awabariki pamoja. Mimi ni Happiness Mlewa, endelea kuisikiliza Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.